Wekundu wa Kurasini Mji Mpya, baada ya kufanikiwa kuwa wanachama rasmi na familia rasmi ya Simba Sports Club, mnao wajibu ambao mnapaswa kutekeleza kwa maslahi ya Simba. Na niweke wazi, ninyi ndio ambao mnapaswa kuisaidia Simba na sio Simba kuwasaidia ninyi. Ninyi ndio mnatakiwa mtoe michango yenu ya kuiendesha na kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hilo liweke wazi. Usikae hapa tawini kusubiri Simba iwasaidie ninyi jambo fulani ama Simba ifanye jambo fulani kwa ajili ya ninyi. Ninyi ndiyo wenye wajibu, nyie ndiyo wenye majukumu ya kuisaidia Simba Sports Club. Ndiyo maana halisi ya sisi kuwa timu ya wanachama, na ninyi ndiyo wanachama wenyewe ambao mnapaswa kuisaidia Simba. Yako mambo mengi ya kuisaidia Simba, lakini moja wapo ni ninyi kulazimika na kuwajibika kuhudhuria kila tukio la Simba Sports Club, haswa haswa matukio ya mechi. Kila mnyama anapocheza mechi katika uwanja wowote, wekundu wa Kurasini Mji Mpya, kuanzia sasa mnalazimika na kuwajibika bila kuwa na udhuru wa aina yeyote kuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yenu. Ndugu zanguni, tawi tumeshalizindua, sasa tawi linaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kilichobaki mbele yetu ni kufuata ile misingi ya kuendesha tawi letu, na uzuri ni kwamba tunao viongozi wetu wa wilaya ambao watakuwa wanatupa mwongozo nini tunapaswa kufanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Simba, tunayo mambo mawili ambayo yako mbele yetu ndani ya wiki hii na tunapaswa kuyafanya mambo hayo kwa ukamilifu wa 100%. Jambo la kwanza lipo kesho Alhamis tarehe 29 katika uwanja wa Meja Isamuhyo, mechi ya ligi kuu ya NBC baina ya mnyama Simba Sports Club na Mashujaa kutoka Kigoma. Nichukue nafasi hii kualika wekundu wa Mji Mpya Kurasini, mje wote Meja Isamuhyo, twende tukamalizane na kijana huyu kutoka Kigoma, tuchukue alama tatu, mambo mengine yaendelee. Mchezo wetu dhidi ya Mashujaa haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tumeshamfunga mara nyingi sana Mashujaa, lakini hatujawahi kumfunga kwa wepesi hata kidogo. Siku zote Simba na Mashujaa huwa ni mechi kweli kweli, huwa ni mechi ngumu kweli kweli, huwa tunapata upinzani mgumu kweli kweli. Anaweza akajilegeza kote huko alikotoka, lakini akikutana na Simba Sports Club anazikaza kweli kweli. Sasa tuna kazi ngumu siku ya Alhamis, kwa maana ya kesho tunatakiwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi wa kesho dhidi ya Mashujaa una maana kubwa kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwanza tunapata mazoezi, na sisi tunamuomba Mashujaa aje mgumu vile vile anavyokujaga siku zote, asije kama yule alivyocheza wiki iliyopita, aje akiwa amejikaza kweli kweli, kwa sababu tunataka tupate mazoezi ya maana, twende tukahangaike na Esperance siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunataka tupe mechi ngumu ili tujipime barabara, kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili. Matokeo mazuri katika mchezo huu yana faida kubwa sana kwetu kwenye kuamsha morali, kwenye kutengeneza ujasiri, morali kwa wachezaji na ujasiri kwa mashabiki wetu ili kuelekea mechi yetu ya tarehe 1. Maana yake ni kwamba ushindi tutakaopata kesho Alhamisi ndiyo ambao utaamsha imani na matumaini japo kidogo kwa baadhi ya mashabiki, na kuitumia imani hiyo na matumaini hayo kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 1 ya mwezi wa pili. Sasa ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, tunahitaji sapoti yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji nguvu yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji maombi na dua zenu wana Simba, twende tukamfanye vibaya Mashujaa ili tupate ujasiri kuelekea mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili.
Nguvu zetu zinahitajika ili Simba ishinde.
Nguvu zetu zinahitajika ili Simba ishinde.
Nguvu zinahitajika ili Simba ishinde.
Nguvu zetu zinahitajika ili Simba ishinde.
Hata iwe siku ya manane, kama ipo ipo tu, mama siku ya manane. Hata iwe siku ya manane.
Wana Simba, tukishamalizana na Mashujaa tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, ndio tunakwenda kwenye vita yenyewe sasa ambao tunajiandaa nayo wiki nzima hii. Ni mechi yetu dhidi ya Esperance. Ni mechi yetu ya 4 ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance kutoka Tunisia. Kuelekea katika mchezo huo, nitoe taarifa kidogo tu zinazohusiana na maandalizi ya mchezo huo. Wapinzani wetu Esperance wanataraji kuwasili kesho siku ya Alhamis, ukiwa na msafara wao wote ambao unahusisha viongozi, wachezaji pamoja na baadhi ya mashabiki, na tayari baadhi ya mashabiki wao wameshaanza kuwasili nchini Tanzania. Lakini mchezo wetu huu utachezeshwa na waamuzi wanne kutoka Afrika Kusini, na wenyewe wanatarajiwa kuanza kuwasili kuanzia siku ya kesho. Kuelekea katika mchezo huu tumefanya mabadiliko kidogo kwenye upande wa viingilio, na tumefanya mabadiliko haya kutokana na hali halisi ilivyo. Tumefanya mabadiliko haya ya viingilio kuendana na uhalisia ulivyo. Ni ukweli usiopingika kwamba hali yetu haiko sawa sawa sana. Tumecheza michezo mitatu na kwa bahati mbaya